Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Tukiendelea na somo letu la kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah fima yajibu ala an-nisa'i min al-umuri ad-diniyah. Leo tuko katika fasli fi at-tahdhiri min al-ghibati wan-namima, kichawanyo chenye kuzungumzia katika kutahadharisha wanawake na watu wote kwa ujumla, min alghibati, kutokamana na kusengenya, wanamimati, na kutongeleza. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wala usifuatilie, usifanye tatabbu ma laysa laka bihi ilmun, na jambo ambalo kwamba hauna ilmu nalo, hulijui. Jambo lolote ambalo kwamba haulijui, basi la taqfu, usilifuate na ukafanya tatabbu'ul athar, kufuatilia athari zake jambo kama lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu inna sam'a, hakika ya masikizi, walbasara, na maoni macho, walfuada, na moyo kifua, kullu ulaika, yote hayo, kana anhu mas'ula, awe anhu naye huyo mtu ambaye atafuatilia, mas'ula ni mwenye kuulizwa. Kwa maana masikizi yako yataenda kuulizwa siku ya Kiyama, ni kipi ulikisikia? Maoni yako yataenda kuulizwa siku ya Kiyama, ulipewa maoni, ulipewa macho, macho yako uliangalia kitu gani? Je, macho yako uliyatumia kuangalia mambo ya haramu? Je, masikio yako uliyatumia kwenda kufuatilia kusikiliza siri za watu? Moyo wako je, ulificha kitu gani ndani yake? Basi kullu ulaika kana anhu mas'ula, utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, kiungo baada ya kiungo kitaulizwa. Kwa hiyo tatabu asrari nas, kufuatilia siri za watu. Ukiwa wewe wakereka, yani ukimwona mtu wawili wamekaa watakujua wazungumza nini, wamfuatilia mtu fulani, yule mbona tabia zake ni hivi hivi, ama yule mbona hatoki nyumbani, au yule mbona yusafiri sana, uanze kumfuatilia. Hilo ni jambo hatari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Waqala jalla dhikruhu, na akasema tena aliyotukuka utaji wake ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala asimfanyie ghiba, asimsengenye baadhi yenu kusengenya baadhi, haifai kusengenyana. Mfano wa kusengenyana Mwenyezi Mungu akaupiga mfano akasema, akakuuliza, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, apenda mmoja wenu ale nyama ya ndugu yake maitan, hali ya kuwa ni maiti, yule ndugu yake amekufa, kisha ule nyama mzoga wake, fakarihtumu, hamchukii hilo nyinyi? Kwa hiyo mfano wa wewe kumsengenya mtu, mfano wake ni kama unayekula mfu wa ule unayemsengenya, mfu wake amefariki, mzoga ule wewe ndio waenda kuula mzoga wake, ndio mfano wa mtu unapomsengenya. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema katika hadithi yake, man kana yu'minu billahi, yoyote mwenye kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na mwenye kuamini siku ya mwisho kiyama, kwa maana mwenye iman, falyaqul khairan, basi anene ya khairi, au liyasmut, au anyamaze. Kwa maana zungumza yalo khairi, mambo bora, mambo yenye faida, mambo yenye kusuluhisha, mambo yenye kupatanisha watu. Ikiwa huwezi kuzungumza khairi, ikiwa ulimu wako hauna jambo la khairi la kuzungumza, basi liyasmut, mtu huyo anyamaze, asizungumze. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal abda, hakika ya huyu mja, la yatakallamu bilkalimati, analinena neno moja tu kalizungumza, ndiyo haa, hivyo tu, neno moja tu, la yalqa laha balan, jambo lile halionei na tatizo lolote. Jambo gani? Jambo dogo tu, bwana, mmemwona mkeo akienda mahali fulani, au kwa mwanamke, bwana, mmemwona mumeo na mwanamke fulani, au kuna mwanamke fulani amfuatilia mumeo, jambo dogo tu, waona ni jambo la kawaida tu. Watahsabunahu hayyinan, mtadhania ni jambo dogo toto, lakini jambo hilo tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, jambo lenyewe kwa Mungu ni kubwa. Kwa hiyo Mtume akasema mja anaweza kuzungumza neno dogo, neno moja ambalo neno lenyewe la yalqa laha balan, halionei ama halikuti na jambo lile balan, uzito aina Yoyote. Fayahwi biha fi nnari, neno lile limpomoshe au apomoke na lile neno katika moto, abada min athuraya, aende kwenye deep kushinda hata thuraya umbali, yani kakutia motoni huko, adark alasfal min annar, kwenye lile dimbwi la mwisho kabisa la moto, kwa neno moja tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam au Saidina Umar ilivyokuwa kwa Umar asema kwamba mja rubba kalimatin, henda neno moja tu likaacha nyumba adiyar kharaba, likaacha nyumba likawa ni gofu, kwa sababu neno lako moja tu ukatetesha mume na mke wakaachana. Kumbe sababu ni nini? Sababu ni neno lako tu, nimemuona sehemu fulani, neno moja tu. Watamani uwe wakati utarudi usilinene, lakini wapi, lishamalizika. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoenda siku ya Isra, katika mifano alioonyeshwa, aliona ngamia amepita kwenye samul khiyat, kwenye tundu ya sindano, amepita vizuri, akawa sasa anataka kurudi, hawezi. Akauliza ni mfano gani? Akasema mfano ule ni mtu aliyosema neno la kutetesha, neno la kuvunja nyumba za watu, sasa anataka kurudi, hawezi tena. Wakati hawezi kurudi nyuma, watu tayari washateta. Watamani wakati urudi au siku zirudi, usinene neno lile. Au kama qala wa kama waradat, na kama ilivyokuja fil ayati alqur'aniyya, katika aya za Qur'ani, wal ahadith an-nabawiyya, na hadithi za kimtume, indharatun wa tahdhiratun anil ghibati wan namima, mahofisho na tahadhari nyingi za kuwatahadharisha watu kuhusu kusengenya na kuhusu kutongeleza. Kwa faarifna ma'ashara nisa, jueni enyi mkusanyiko wa wanawake, waalamna, na muwe na ilmu yaqin, muwe na yaqin na mjue kwamba anna alghibata muharramatun shadidatu tahrim, ya kuwa kusengenya ni jambo lililoharamishwa tena shadidatu tahrim, ukali wa kuharamisha haramu ambao kwamba haifanani na haramu nyingine, nzito. Wahia, nao ghiba ni nini? Kusengenya ni nini? Kusengenya Mtume alivyotueleza ni kwamba ni antadhkura akhaka bima yakrahu, ni umtaje nduyo mwenzako kwa jambo ambalo kwa mwenyewe halitaki. Ndio akatueleza mwenye kitabu ni antadhkura ihdakunna, ni amtaje mmoja wenu nyinyi wanawake, ahadan, yoyote, minal muslimina au almuslimati, bishai'in yakrahuhu, umtaje mwenzako na jambo ambalo kwamba mwenyewe alichukia, walau kanat sadiqatan, hata akiwa ni mkweli. Hata ukiwa ni mkweli, mwenzako ni malaya, mwenzako hasikii, mwenzako ni mwizi, mwenzako ana tabia fulani, hata kama ile tabia ya ukweli ukimtaja mwenyewe hayuko, huwa ni ghiba ile umefanya, huwa umemsengenya. Waqad shabbaha Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amefananisha man yaghtabu an-nasa, yule mwenye kusengenya watu, biman yaakulu lahma akhihi almuslimi maitan, amemfananisha na mtu mwenye kula nyama ya ndugu yake aliyakuwa maiti. Fahal taqdiru ihdakunna, je, aweza mmoja wenu nyinyi wanawake, an taakula luhuma almauta, kula nyama za wafu? Je, wewe jiulize mwanamke, waweza kula nyama ya mtu aliyekufa mfu, mzoga waweza kula? Ikiwa huwezi kula usisengenye, kwa sababu unaposengenya wa mfano wako ni mfano wa mtu aliyekula mzoga. Wa idha kanat takrahu, na ikiwa mwanamke huyo atachukia akla luhumihim, kula nyama zao, faltamna nafsaha min alkalami fihim, basi ajiziwilie nafsi yake na ajiziwilie moyo wake na ajiziwilie ulimi wake kutokamana na kuwazungumza watu kwa ubaya. Wa hal tarda an yaghtabaha ahadun bimithli ma taghtabu bihi nnas, na je, jiulize swali, anaridhia huyo mwenye kusengenya, aridhia na yeye asengenywe na mtu kama vile yeye anavyosengenya watu? Kama vile usivyopenda kusengenywa na mwenzako, na wewe usimsengenye, kwa sababu katika alama za iman ni an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ni mtu ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea. Maadamu wewe hupendi kusengenywa, na usimsengenye mwenzako. Fa idha kanat la tardha bidhalika, ikiwa mtu haridhii hilo mwanamke, fakadhalika baqiyatu nnas, basi ujue kwamba baki ya watu wote nao ni hivyo. Ama sami'tunna qawla rasuli, hamkusikia neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema katika hadithi, La yakunu almu'minu, mtu hawi mu'mini, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee mwenzake kile anachokipendelea nafsi yake. Thumma, kisha, annaha, huyo mwanamke, limadha taghtabu ibadallahi, kwa nini wasengenya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sababu gani inakufanya usengenye watu? Hal ja'alaha Allahu muhaiminatan alayhim, je, Mungu amekuweka wewe ni mwenye kuwapeleleza watu? Mungu amekuweka, amekupa hiyo kazi wewe uchunguze watu, tuhasibuhum wa taqumu alayhim, wapatilize kwa hisabu na wasimame kuwahukumu. Je, umepewa hiyo kazi na Mungu? Laisa dhalika ilaiha. Hata ikiwa na tabia mbaya, makosa yale hayakupati wewe, bal alaiha an tahtamma bishaniha, bali wewe ni uweze kuisimamia na ihtimam na jambo lako. Wama alaiha minan nasi in saluhu wa in lam yasluhu, yeye mwanamke yamhusu nini watu wakiwa watafanya mema au hawafanyi mema, au yule atakuwa mbaya au asiwe mbaya? Ikiwa ni kweli wamtakia khair, enda mfuate, umweleze, bwana, nimekuwa na tabia kadhaa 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 kadhaa, kwa hiyo hili si zuri, hili ni kadhaa, hili ni kadhaa. Kaifa waqad nahahu Allah, vipi utafanya hivyo na Mwenyezi Mungu amemkataza jalla sha'nuhu anil kalami fihim, Mwenyezi Mungu amekataza watu kuwazungumza wenzao. Ama taalamu, hajui mwanamke, anna aqwalaha, ya kuwa maneno yake, wa af'alaha, na vitendo vyake, mahsiyatun inda Allah au muhsa inda Allah, ni yenye kudhibitiwa kwa Mwenyezi Mungu. Ama tadhkuru qawla jalla dhikruhu, aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ujue hautemki lolote neno lolote ila pana raqib na atid wanakuandikia, ikiwa ni lema wanakuandikia na ikiwa ni baya wanakuandikia. Ama tadri, huyo mwanamke hajui ama hajasikia, anna umma almu'minina Aisha, kuwa mama wa waumini Aisha alayha salam, takallamat inda rasuli, alizungumza mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikalimatin, neno moja tu, qalat, alimwambia Mtume, inna fulanata qasiratun, fulani ni mfupi, ingawa hata si matusi, sifa fulani, bwana kifupi yule, hajamaa ule mrefu yule, ule bonge, amekonda, neno hilo tu au nahwa dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad qulti kalimatan Aisha, umenena neno moja tu, law muzijat bima'i bahrin la ghayyarathu wa antanathu min fuhshi qubhiha. Subhanallah. Aisha, umetemka neno ambalo kwamba lau litaenda kuchanganywa na maji ya bahari, basi neno lako litabadilisha maji ya bahari, wa antanathu, na litanukinisha uvundo, maji ya bahari yatanuka ulimwengu mzima, min fuhshi qubhiha, kutokamana na ubaya wa lile neno ambalo kwamba Sayyida Aisha amelizungumza. Insha Allah leo tukomeke hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni tabia wanawake wetu hasa Waswahili, ndio tabia ambayo kwamba tumevaana nayo kabisa, kwa maana kama kwamba kiada ni kwamba huwezi kuwa mwanamke mpaka uwe na vibaraza, mpaka uende kwenye maskani zenu, mpaka uende kwa jirani mumsengenye mtu. Ikiwa humsengenyi mtu aonekana kama mtu hujaendelea, wewe bado ni mshamba. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie hizi tabia tuziache. Tabia hizi maal asaf zimetoka mpaka kwa wanawake. Sasa hii wanaume ndio tunaongoza na tabia hizi. Utapata wanaume wamekaa kumsengenya mwenzao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuondoshe tabia hizi, na haya tunayosikia Mwenyezi Mungu ajalie tuedheke nayo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.